Habari zote za michezo, burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
usajili,
Meddie Kagere, Meddie Kagere, Meddie Kagere.
hasira,
Eh? Ni yanga au utopolo?
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mkojo, muda mwingine makosa yanatokea. Ndio mpira, lakini dakika mwisho kitu maana ni ushindi na tunaweza kupoteza point 3.
mwendo wetu.
Ni kandanda.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Yes bana, afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Juma Nugaz ameweza kutoa kauli ambayo imekuwa tata kidogo kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao walitajwa kuwa kwenye mazungumzo ama kutaka kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Clatous Chota Chama, raia wa Zambia huyu. Katika kauli ambayo Antonio Nugaz aliweza kuitoa mara baada ya tetesi kuvuma Yanga wanaitaka saini ya Chama, aliweza kusema kwa sasa Yanga iko vizuri na inaweza ikitaka mchezaji yoyote hapa nchini Tanzania haiwezi kushindwa kumchukua mchezaji huyo. Lakini pia akaweza kutanabaisha kwa fedha ambazo mdhamini mkuu wa timu hiyo GSM ameziweka, basi wanaweza kuisajili Simba Sports Club yote, yani kikosi cha wachezaji 27 ndani ya Simba wanaweza kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kutokana na mzigo ambao GSM ameweza kuweka mezani. Kauli hiyo ikamuibua afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara, naye akaweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo aliweza kumposti Clatous Chota Chama, kisha na kuandika baadhi ya captions ambazo zilikuwa zinatuma ujumbe kwa wanasimba, lakini pia zilikuwa zinajibu hichi ambacho afisa mhamasishaji ndani ya Yanga Antonio Nugaz ameweza kukisema. Manara kwenye posti yake yeye akaandika kwamba Clatous Chota Chama huyu ni kiungo mshambuliaji wa Simba, kwamba ni ngumu sana kwa yeye kuweza kusajiliwa na Yanga. Wanasimba wasibabaike na lolote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini pia akatanabaisha kwamba Yanga hata mishahara hawawezi kulipa wachezaji wake, sembuse waje kumshawishi ama kumsaini Clatous Chama kutokea Simba. Akaweza kusema, akaendelea kusema Haji kwamba lolote ambalo linaweza kutokea, lakini sio rahisi kwa Chama kuweza kutimkia Yanga. Kwanza hawezi kutimkia timu ambayo haiwezi hata kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Namba mbili, hawezi kutimkia timu ambayo haiwezi hata kumlipa mshahara. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha ajabu sana Clatous Chama kuweza kutimkia Yanga. Licha ya kufanya hivyo, lakini pia akatanabaisha Chama bado ana umri wa miaka miwili ya kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, akiweka wazi mkataba wake kwamba bado miaka miwili anatakiwa aendelee kuitumikia Simba. Kwa hiyo ni ndoto za Alinacha klabu ya Yanga kuweza kumsajili Clatous Chama kutokea pale klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Manara naye akawa amemjibu Antonio Nugaz kwa staili hiyo mara baada ya tetesi za Clatous Chama zilianzia kwa Vincent Kigosi ambaye tunamfahamu ni mshabiki wa Yanga alivyoanza kumpost, lakini pia ikaja kwa mwakilishi wa GSM anajulikana kwa jina la Kamil Said kwenye ukurasa wa Instagram, naye akajibu akaendeleza zile tetesi. Sasa zikamfikia Antonio Nugaz ambaye naye akapigilia msumari kwa kusema kwamba wakitaka mchezaji yoyote hawawezi kumkosa. Hebu nipe mawazo yako, unahisi haya maneno waliorushiana baina ya Manara na Nugaz yana ukweli ndani yake ama wazo lako ni?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.